Nikuhabarishe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Sogea karibu hapa uweze kujua ni kitu gani ambacho tunakizungumza hii leo na miongoni mwa wadau wa michezo ambao wapo hapa katika kijiwe cha Mwembe Yanga. E bwana, uko poa kabisa mzee wangu?
Mimi niko fresh kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo tu.
Nianzie hapa kwanza kwa majina yako matatu mzee wangu.
Majina mimi naitwa Kinjala Kasim Kinjala.
Kinjala.
Yeah.
Kinjala wa Simba au Kinjala? We Simba bila shaka mnyama wewe.
Mimi Yanga bwana, mavazi usiambatanishe na mpira. Mavazi na mpira vitu viwili tofauti.
Kuna watu hata hawali wala hawanywi, hata ukimwekea kikombe chekundu ndugu yangu hapa pembeni hapa anakwambia mimi situmii kabisa hiki kitu.
Huo ni uzembe tu.
Hii?
Huo ni uzembe.
Unamgusa unajua.
Kama ni hivyo basi mwambie akatoe damu, atafute damu ya njano na kijani atumie kwenye mwili wake.
Kama ni hivyo?
Usishe rangi na mpira. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kama ni hivyo nimwambie?
Atoe damu hiyo aweke ya kijani na njano ili aitumie, tuone kabisa kwa nini hataki kuhusika na rangi nyekundu.
Bwana, tuondoke huko mzee wangu, tusalie hapa kwenye mambo ya kimichezo. Yanga yako pasi na shaka unaiona vizuri.
Naiona vizuri.
Iko vizuri ama bado kuna mkanganyiko?
Mimi sioni mkanganyiko. Mkanganyiko unaletwa na watu ambao hawana uelewa wa mambo ya mpira. Mkanganyiko unaletwa na watu ambao hawana uelewa na mambo ya mpira. Lakini mimi binafsi naiona iko vizuri tu.
Hapo ukiwa unamaanisha nini? Hem, tuiweke sawa.
Sasa nimekujibu swali lako, kwani unaiona ina mkanganyiko au haina? Nakwambia haina mkanganyiko. Sasa sielewi hii point yako ilikuwa inalenga nini?
Bwana, nianzie hapa. Kulikuwa kuna taarifa zinasemekana ya kwamba kocha ameondoka. Ila jana jioni tulishuhudia mazoezi ya kocha akiwa na timu ndani ya Young Africans na akifanya mazoezi ndani ya viunga vya KMC Complex pale. Yale maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa, kila mmoja alikuwa anasema ya kwamba timu hii inacheza ni sawa, tunapata matokeo, lakini zile chemistry ambayo iliandaliwa na makocha mbalimbali ambao walipita ndani ya Young Africans hawaioni ile performance ndani ya uwanja. Maoni yako ni yapi kwenye hili ambalo linazungumzwa?
Kwanza kuanzia hilo swala la kocha, nadhani ndo swali lako la kwanza umelisema hapa. Kocha baada ya mechi ya mwisho na wakati tayari kumeshatangazwa break ya international hizi, aliwapa likizo wachezaji wa siku hizo tatu na yeye akaenda kupumzika South Africa, ndo ripoti ambayo ipo. Lakini swala la kuondolewa au kuondoka kuachana na timu, mi nadhani klabu yetu haijaripoti iko kitu. Ni propaganda tu ambazo zinaendelea mitaani kwa watu wachache. Sijui lengo lao ni nini, lakini kocha hajaondoka kuachana na timu, hajafukuzwa wala yeye mwenyewe kuacha timu. Alienda South Africa kwa sababu ya break ya siku tatu, na ndo maana amerudi kuendelea na majukumu yake.
Lakini nyinyi mnaridhika na performance ambayo anaionyesha ndani ya uwanja?
Mimi binafsi kwa uelewa wangu naridhika. Siwezi nikaizungumzia nafsi nyingine. Kutokana na uelewa wangu wa kimpira mimi sioni tatizo, kwa sababu kuna vitu vingi vinahitaji kutafakari. Moja, kocha kakaa na timu kwa muda gani? Alafu usilazimishe mtu aje kufanya kazi kwa kufanya adaption. Yaani kama wewe ulivyo unavyozungumza na staili yako ya uzungumzaji, leo hii tukikuondoa wewe kwenye nafasi hiyo, ajae hawe na staili kama zako, kila kitu kama wewe, haiwezekani. Ila atatakiwa kufanya hiki unachokifanya wewe. Kwa staili gani? Ni yeye atakuja na staili zake.
Ukiangalia kuna utofauti gani kati ya makocha ambao wamepita Young Africans? Wa kwanza kabisa kuisuka Young Africans alikuwa ni Professor Nasir bin Nabi. Akaondoka akaja Miguel Gamondi. Akaondoka akaja Ramovic, Sedik Ramovic.
Ramovic, Said Ramovic,
Akaondoka akaja kocha mwingine ambaye ameondoka Miloud Hamdi.
Milodi Hamdi,
Lakini sasa hizi amekuja huyu Romain Folz.
Roman.
Kuna utofauti ambao mnauona tangu kocha Nabi ameanza kuitengeneza Young Africans ambayo imefika fainali mpaka leo hii Yanga ambavyo inacheza ikiwa chini ya kocha Romain Folz.
Utofauti upo katika stage hizi zote za hao waliopita. Kwanza kuna utofauti kuanzia kwenye vipindi, ukiachia kuchanganua mchezo wenyewe. Nabi nadhani alikaa sio chini ya misimu miwili, Gamondi pia. Nabi alijenga misingi ya timu namna gani itacheza na alivumiliwa. Sio kuwa ilikuwa haraka kwa kiasi hiki, hapana. Alikuta timu iko ovyo kabisa, Akaikusanya, akaileta kwenye mudi, akawa na formula kwani timu inafanya nini, inacheza nini. Ushafahamu? Akaja Gamondi akaiongezea spidi. Kwa mimi mtazamo wangu, Gamondi alikuja kuiongezea spidi, kwani process namna wanavyoshambulia na nini ilibaki msingi ule ule. Yeye akaongeza hamasa. Yaani kwa ujumla wake unaweza kusema aliuleta kama ule msemo wa Waholanzi, kwani walikuwa wanacheza kama total football. Total football unahitaji pumzi, spidi. Ndio alichokuja kukifanya Gamondi, na yeye pia alipata muda wa kutosha, sio chini ya misimu miwili mpaka anaachana na timu. Lakini ukija kwa nani huyu Sead Ramovic, yeye alikaa kwa muda mchache sana, akatumikia stili haizidi mechi 10 na something. Ushafahamu? Akaingia Miloud Hamdi, naye pia vile vile hakuna kitu ambacho tulikiona sana kwake kwa sababu alitumia muda mchache. Sasa huyu naye pia, je, nikuulize wewe, ana muda gani ambao una tofauti na hao wawili, Miloud Hamdi, Sead Ramovic na huyu? Je, idadi ya kusimamia mechi hawa wana utofauti? Ukianzia kwa Sead Ramovic, Miloud Hamdi na huyu Romain Folz. Tena utaona hawa wawili tayari wamemzidi kwa idadi ya mechi. Uongo? Sasa unawezaje kutafuta sababu za kumuondoa kocha kupitia mechi 6 ambazo kasimamia? Tena zote amepata matokeo kimsingi, kwa sababu matokeo ya game ni matatu, kuna sare, kushinda au kufungwa. Hii haiwezi kuwa sababu ya kocha kusema aondoke. Mimi binafsi Yanga mimi, kwa sababu leo hii Uingereza wana game 5-5 kama sikosei. Ukiniambia unitajie ile top 4 ya Uingereza ambaye kapona hajachezea kipigo tena, wengine viwili, wengine vitatu, wapo? Chelsea hakumaliza kwenye top 4. Ushafahamu? Kwani wote wamechezea vipigo, yani yale majina makubwa, Arsenal kapigwa, Liverpool kapigwa, Man City kapigwa, United kapigwa. Na watu wanatulia, wanaangalia mpira. Nini kitafanyika mbele ya safari. Leo hii mihemko ya watu wachache wasioelewa na mambo ya mpira, umeona? Wanategemea tu matokeo yawe ya aina moja. Kwani hapa si tunahitaji kushinda tu. Kushinda tu haiwezekani, na ndo maana kumeandaliwa ligi. Ligi ni ushindani, na mara nyingi timu inavyoandaliwa kwenye maandalizi yao, mwalimu na wachezaji wanachokizungumza wao huwa wanahitaji matokeo ya aina hii mbili. Twendeni tukatafute ushindi, ikishindikana basi tutoke na sare. Hili tokeo la kufungwa hutokea uwanjani. Sasa katika yale waliokubaliana nayo, moja limetokea, hawajapoteza chochote katika mechi zao mbili, wana pointi 4, hajaruhusu goli. Mi sioni shida. Anahitajika kupewa muda tuone kitu alichonacho. Halafu kitu gani ambacho kinawasumbua watu? Wewe umetoa rekodi kuanzia Nabi alipoiamsha timu na kuifanyia setup. Hebu tukumbukeni, kama sio Nabi leo hii Dennis Nkane angekuwepo Yanga? Leo hii wewe ungemjua Mzize? Kwani huyu jamaa big player, ni nafasi ya Nabi hiyo. Alikuwa anafanya editing yani au rotation kwenye timu. Sio ule msimu wake wa kwanza wa kuiandaa timu, no. Leo unaweza kuona hii game ni tafu, alafu mwangalie Nabi na kikosi anachokuja nacho. Kila mtu sasa, kapangaje huyu? Yaani leo kuna huyu na huyu, akina Kibwana Shomari na wote walikuwa wanacheza. Leo huyu jamaa Romain Folz anapita kwenye hizo njia, watu wanamkataa kwani hana kikosi maalumu. Kila siku mara huyu mara huyu, hatuelewi nini kinachezwa. Why? Mnataka achezeshe nini, afanye nini? Umeona? Kimsingi mimi namsikiliza injinia, yeye na maamuzi yake. Baada ya kurudi nasikia yuko Kongo kwenye mkutano, ushafahamu yeye ni mwelewa na ana elimu. Alafu bahati nzuri Yanga amekutana na mtu ambaye au tumempata kiongozi ambaye mpira anaujua kwa kuonesha vitendo, sio kuujua kwenye akili. Mpaka mguuni mpira ule mtu anacheza. Kwa hiyo kinachoendelea Yanga nadhani anakiona na kelele za mashabiki anaziona. Mimi hawa watu siwapi nafasi, japo mimi ni mshabiki, ushafahamu lakini tuangalie kinachoendelea ni nini.
Huyu mtu hajafika hata miezi mitatu. Kuna siku moja niliangalia clip ya Mwalimu Kashasha, yalitokea haya haya. Mwalimu Kashasha nimesahau kidogo, lakini moja ya pointi zake alizosema, mwalimu anapokabidhiwa timu ana miezi mitatu ya kufanya suspect ya wachezaji wake, kujua mvivu nani, nani anajituma, nani mwepesi, nani ana spidi, nani anacheza slow, nani ana nidhamu. Hivi vitu vyote avikusanye, nani mwepesi kupokea maelekezo. Kuna uwepesi wa mchezaji ukimwambia tu, umeona, unaweza ukaanzia benchi, lakini kuna kitu wewe, kuna mchezaji akikaa benchi, akitoka benchi anakuwa bora kulikoni akianza. Hivi vitu vyote vinapatikana kwa mwalimu kuwaangalia wachezaji ndani ya miezi hiyo mitatu. Ushafahamu eh? Ehe. Sasa Kashasha mimi nilimuelewa pointi zake. Kwani mwalimu akija tu usitegemee kama kahawa. Hata kama wewe huwa haunywi hapa, ukija ukiwekewa kikombe utajua unanyanyua unapeleka mdomoni tu. Hapana. Kila mtu lazima aje na misingi yake. Mwache ajaribu kufanya huo mchanganyiko wake. First 11 ataipata ambayo watu wanaihitaji. Wachezaji wazuri wapo. Alafu wakati mwingine tunaenda tu kulaumu bila kuangalia moja kwa moja matokeo. Leo hii kwa mechi ya Mbeya City na Yanga, nashangaa sana watu hawataki kabisa mashabiki wa Yanga kulalamikia opportunity ambazo tumenyimwa na waamuzi. Ushafahamu? Hata mtu ambaye ametoka hapa umemuuliza, umeliongelea swala moja tu, lakini ukiangalia ile klipu ya Mbeya City na Yanga, yani kuna dosari nyingi zimesababishwa na waamuzi. Penalty wanasema robo tatu ya goli. Kitendo cha kumnyima mtu penalty umemzuia 75% ya yeye kupata goli. Na ndo maana wakati mtu amekupita ukiwa last defender ukamvuta, unapigwa red card straight. Kwa sababu wewe wanahesabu haijulikani, ungekutana na golikipa maybe angesave kama ambavyo alifanya Diarra, hiyo wao hawajalishi, wanasema umezuia nafasi ya mtu kufunga. Sasa mtu kacheza mpira kwa mkono clear, inaonekana kabisa na linesman, unaenda kwenye ile clip yuko straight na lile tukio, sio kwani alikuwa yuko pembeni, no, kwa sababu mpira yenyewe chanzo chake ilikuwa ni kona. Unakumbuka hiyo kitu eh? Wenzangu mashabiki wa Yanga, iko kitu hawakililii. Njoo kwenye tukio la adhabu la bwana Bacca. Adhabu ya Bacca ukiichungulia, nenda kamwangalie mchezaji mmoja Mbeya City, kama nitasahau utanikumbusha, anaitwa sijui Ambokile sijui nani. Alicheza mchezo hatarishi zaidi ya Bacca, kainua mguu kumchezea Mwenda, umeflash ule mguu usoni, Mwenda akajibalance, anatoka ukimbie mguu unakuja kama hivi Mike hapa, huku kuna mtu akaja akampress Mwenda akaenda chini, lakini ile ilikuwa nomo kabisa kwa waamuzi, umeona eh? Lakini haya yote watu hawapigii kelele, wanaenda kumwata kikocha kumharibu kisaikolojia. Hii nadhani kutokuelewa taratibu za mpira na namna gani kocha anafanya kazi. Wao wanachukulia mpira tu basi, kocha akisimama pale twende twende goli. No, mpira una njia zake, una mifumo yake. Hilo nadhani kwa eneo hilo nadhani nimelijibu.
Bwana, nikimaliza na hili hapa, kufungiwa kwa Ibrahim Bacca pamoja na waamuzi, pengine labda hili wadau wa michezo mnazungumziaje? Kosa linafanyika within a time, maamuzi yanachukuliwa na watu wanaanza kutumikia adhabu zao.
Aha. Kosa Bacca amelifanya lilistahili adhabu. Ushafahamu. Kwanza silikatai. Mimi nimecheza mpira kidogo. Bacca aliflash mguu, nia ni kumblock forward asiende kuufikia mpira, sio labda alitaka kufanya hatari kubwa sana, lakini stili ni kosa. Ushafahamu eh? Sasa adhabu iliyotolewa, mimi binafsi kwa uelewa wangu, tumekaa kidogo na marefali, tunao wengine hapo mtaani wameshachezesha ligi kuu, kuna mmoja tu nimemsahau au singemtaja jina lake, ushafahamu. Tumejaribu kufanya uchanganuzi wa hilo tatizo. Kwanza kimsingi, red card inamfanya, straight red card inamfanya mtu akose mechi tatu, na yellow card zikiwa mbili mchezaji atatakiwa kukosa mechi mbili mbili au moja moja, tutakumbushana kwa kipande hiko. Kosa walilotoa adhabu hiyo kamati ya masaa 72 moja kwa moja lilikuwa linatakiwa liambatane Na straight red card ambayo mwamuzi hakuitoa kisheria, ushafahamu eh? Kwani masaa 72 kamati inakaa baada ya kuona uzembe wa waamuzi waliokuwepo uwanjani kwa siku hiyo, kuto kutekeleza moja ya sheria 17 za mchezo, kwani huyu Bacca alistahili kwa kosa lile apate straight red card. Ilitakiwa akose mechi ngapi? 3. Masaa 72 moja kwa moja walitakiwa waje wakopi hapa, kwani kosa lilofanya Bacca lilistahili kukosa mechi 3. Sasa mechi 5 hizi mechi 2 zinatokana na nini? Hatuelewi. Kwa sababu pale ni mbadala tu, kwani umekosa kupewa straight red card uwanjani, unaenda kupewa straight red card mezani. Basi, yani hakuna njia nyingine. Sasa mechi 5 sielewi ni nini kilichojitokeza. Hajapigana, hajamtukana mtu, hajafanya kitu chochote. Ni hiyo hiyo rafu tu, umeona ya kufanya mazingira hatarishi kwa mchezaji mwenzake. Yani alikuwa unfair kimchezo anasema. Umeona, kuinua mguu kwenda kumgonga mwenzio karibu na goti, hiyo ni unfair. Lakini haikustahili kupata kuzuiliwa kucheza michezo 5. Hapa ndo uamsha hisia za mashabiki wa upande huu. Kwani haiwezekani hata mtu ambaye haelewi anafikiria hii adhabu ya ukomoana. Wengine wataongea ongea tu, lakini ukirudi nyuma, kwani kweli alistahili aadhibiwe, lakini mechi zake zilikuwa ni 3. Kwani alikosa straight red card uwanjani, tunampa mezani kwenye masaa 72 basi. Hivyo ndo mimi mtazamo wangu. Kwa hiyo kosa wamelikosa hapo, na hapo ndo wanaanza kujitengenezea dhana mbaya ya maamuzi, kwa sababu anaacha vipengele. Hata ukienda kwenye kanuni, yani ukiona mtu anafungiwa hata mwezi, mwaka, huyu amefanya kosa nje ya mpira. Yani mathalani nimekupiga au nimefanya kitu chochote, hii ndo huambatana na adhabu tofauti. Lakini mtu hata akipiga kiwiko utapata kosa mechi zako 3, pengine unaweza kupewa na adhabu nyingine ya ziada. Lakini uwanjani kama uwanjani mchezo huwa mtu akosi zaidi ya mechi 3.
Sawa sawa, nimekushukuru sana kaka.
Mimi nakushukuru pia.
Asante sana.
Hamna shida bwana.